TETESI za soka Ulaya leo hii Alhamisi ya tarehe 7, basi nipo tayari nimezifumbata nikikusogezea hapa wewe mdau ambao unaendelea kutufuatilia. Bila kupotezea wakati, basi ni kwamba Arsenali wana uhakika wa kuipiku Manchester United kwenye usajili wa pound milioni 30 wa kiungo wa kati wa Leicester na Ubelgiji Youri Tielemans mwenye umri wa miaka 25. Lakini Manchester United wametoa dau la pauni milioni 51 kumnunua mshambuliaji wa Ajax Brazil Antony mwenye miaka 22. Lakini klabu hiyo ya Uholanzi inashikilia dau la paundi milioni 68. Chelsea inaandaa dau la pauni milioni 38 kumnunua kiungo wa kati wa Sporting Lisbon na Ureno, namzungumzia Matheus Nunes ambaye pia analengwa na Wolves. Lakini pia unaambiwa kwamba Nottingham Forest inatumia kukamilisha mikataba ya mlinzi wa kushoto wa Bayern Munich Mwingereza Omar Richards mwenye umri wa miaka 24 na mlinzi wa kulia wa Liverpool Neco Williams wa Wales mwenye miaka 21 ifikapo wikendi. Lakini unaambiwa kwamba Southampton pia wanavutiwa na Williams na wana tumai kumpiku Forest kwenye saini ya beki huyo. Lakini Everton wanajiandaa kumpa winga wa England chini ya umri wa miaka 21 Anthony Gordon mwenye miaka 21 mkataba mpya ili kuzuia nia ya Newcastle. Lakini The Toffees pia hawana nia ya kumuuza mshambuliaji wa Uingereza Dominic Lewin na wanaweza kumpa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 mkataba mpya pia. Leeds wamewataka Barcelona kutoa ofa ya mwishoni kwa Raphinha wiki hii kwani wanataka kujua kwamba inakuwaje kuhusiana na mshambuliaji huyo wa Brazili kutatuliwa haraka iwezekanavyo. Lakini unaambiwa kwamba Crystal Palace wana matumaini ya kuzishinda Everton pamoja na Nottingham Forest katika kumnasa kiungo wakati wa Wolves Mwingereza Morgan Gibbs. Lakini pia Palace wako kwenye mazungumzo ya kumsajili kiungo kati wa Swansea Mwingereza Flynn Downes mwenye miaka 23 kwa paundi milioni 8. Lakini West Ham pia wanajadili kuhusu mpango wa kumnunua Downes ambaye alikuwa shabiki wa nyundo wa utotoni. Arsenali wanataka kuuza wachezaji saba akiwemo winga wa Ivory Coast na aliyesajiliwa kwa rekodi ya klabu Nicolas Pepe mwenye miaka 27 na mlinda mlango wa Ujerumani Bernd Leno ili kufadhili matumizi ya wachezaji wengine wapya. Fulham wako kwenye mazungumzo na the Gunners kuhusu kununua Leno mwenye umri wa miaka 30. Tottenham wanakaribia kukamilisha usajili wa pauni milioni 15 wa beki wa pembeni wa England chini ya miaka 21 Djed Spence kutoka Middlesbrough, ambapo basi tunashuhudia kwamba watafanikiwa au vipi. Lakini klabu Brugge imekataa ombi kutoka kwa Leeds kwa kiungo wakati wa Ubelgiji Charles ambaye ana miaka 21 ambaye angependelea kuhamia AC Milan. Kiungo wakati wa Uingereza Jesse Lingard mwenye miaka 29 anatazamiwa kuruka kuelekea Marekani kufanya mazungumzo na timu mbili za ligi kuu ya soka baada ya kuachiliwa na Manchester United mwezi uliopita. Wachezaji wa Uingereza Watapokea bonasi ya pauni 55,000 kwa kila mchezaji iwapo watashinda ubingwa wa Ulaya kwa wanawake. Na hizo ndizo tetesi za soka leo hii Alhamisi tarehe 7 za soka kule Ulaya. Nikaona sio vibaya kwa kusogezea wewe mdau, na kwa tetesi zingine tukutane tena kesho muda na wakati huu. Ni Sports Lady Rehema Kavishe kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV.